Asante kwa kuendelea kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Nilitangaza pale awali kama unakumbuka, nikasema utamwangalia dada Wajibu Nabii Olivia, alafu nitarejea hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza kwa Dr. Elie, na amefika. Karibu sana Dokta.
Asante Brother Jimmy.
Kwema,
Tunamshukuru Mungu tu salama.
tuendelee pale tulipoishia last week.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza pamoja na Brother Jimmy. Wiki iliyopita tulikuwa tunaweka msisitizo kuhusu shida, ilivyo muhimu kukubali shida ili mwili huu umilikiwe na wewe, kwani ukifuatilia vyema utagundua ya kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wamejawa shida ni wale ambao hawataki shida. Wanaougua na hospitali inakuwa kama makao yao ni wale ambao hawataki shida. Maskini ambao hata kipato cha kwenda hospitali hawana, mwili wenyewe unajitibia. Sijakwambia usiende hospitali, lakini ni kweli inabidi tujue hilo. Wasiotaka shida, hata kiupele kidogo tu tayari anakwenda kutafuta daktari, anasikia tumbo kidogo anakwenda kutafuta suluhu. Lakini wale ambao wako tayari kwa shida kimaisha, wanaishi na shida inawaheshimu. Najua wote hatutaki shida wanadamu, lakini tumezaliwa kwa shida, tunaishi kwa shida. Kwa hiyo inabidi utoe ruksa kwa shida ili uweze kuishi ipasavyo. Na tunaposema shida ni tatizo ambalo halina suluhu la papo kwa papo, ndio maana ya shida, tatizo ambalo halina suluhu la papo kwa papo. You see that?
Yes.
So tusirudi nyuma sana, mafundisho yako YouTube, tuendelee. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, tunapoongelea mwili, kumiliki mwili, changamoto inakuja, ijapokuwa tumesha kupa key element namna ya kujiweka ili ufaulu katika kumiliki mwili wako. Watu wengi tunafeli kwa sababu ya mambo ambayo tunakwenda kuongelea hapa. Isaya 7:14, nabii alitabiri, nabii Isaya, kwamba bikira atakuwa na ujauzito na atapata mtoto atakayeitwa Emmanuel. Bikira atapata ujauzito. Bwana Yesu Kristo amezaliwa kwa bikira, na leo tunaelewa kwa nini. Katika maisha na miili kuna mwili ambao unaitwa enhanced body na kuna mwili unaoitwa extended body. Kuna mwili uliozidishwa na mwili ulioongezeka. Wa kwako, ndugu mtazamaji, una mwili huu kama sisi tulivyokaa hapa studio, Brother Jimmy una mwili huu, lakini kuna mwili wa ziada kwako na kuna mwili ulioongezeka kwako. Bikira pekee ana mwili wa ziada wala mwili ongezeko. Bikira. Yesu Kristo alizaliwa kwa bikira ambaye alikuwa ana mwili wa ziada na ana mwili ulioongezeka, na yeye alikuwa mtoto wa kwanza kwa uzao wa bikira. Leo tunashuhudia psychosomatic diseases, magonjwa yanayotupiga yakisababishwa na matatizo ya kiakili, ya kifikra na kuja kupiga mwili huu wa nyama. Tulisema mwili huu ni sawa na fikra, sekta ya dhamiri. Psychosomatic disease ni sawa na stress, pressure, depression. Magonjwa hayo tuliyotaja hapa ni sababu kwa matatizo mengi mno ambao hospitalini watu wanaripoti watu wanaumwa kuliko enzi zile, kuliko wakati wa kale. Hadi watoto wadogo wanaumwa pressure. Stress haielezeki. Stress inaweza ikawa responsible kwa cancer. Mtu anaweza akapata tatizo La lymphoma kwa sababu ya stress. Manake stress inaweza kusababishia cancer, stress inaweza kupoteza balance ya pressure, inasababisha depression na magonjwa yale yanazoofisha mwili, kinga inapotea, inapungua, unakuwa mwepesi, unashikwa mafua, kikohozi, unashikwa ugonjwa huu, mlipuko wote unakufikia. Matatizo mengi ambayo tunao katika miili yetu ni kwa sababu hatujaweza kudeal na mwili huu. Ndugu mtazamaji, hospitali kuu ya rufaa ni mwili huu. Hakuna daktari dunia nzima anayeweza kutibu mwili sawa na mwili wenyewe. Now, tuwe makini kuelewa ya kwamba unapomiliki mwili unakuwa in control. Ndio maana inafika wakati mtu anakaribia kufa, anakusanya familia yake, anawabariki, anawaachia maneno, anaondoka kwa sababu anamiliki mwili wake. Lakini leo kwa kuwa wengi wetu tumemilikiwa na miili, hata kuishi hatuwezi kuishi kwa furaha na uchanya tosha, kwani tuna haraka ya kwenda sehemu fulani ambako hatujui. Tunakimbizana na watu ili tushinde nini hatujui. So leo tuzingatie hapa. Huna mwili wa kwako ule tu ambao unauona leo kama tulivyokaa hapa mimi na Jimmy. Kuna mwili unaoitwa enhanced body, mwili wa ziada. Mwili wa ziada ni mwili ambao umeunganisha wa kwako na ule mwingine kupitia sex. Enhancement ya mwili inatengenezwa na sex, tendo la ndoa. Tendo la ndoa linakupa mwili wa ziada. Watu wote ambao ulitenda tendo la ndoa pamoja nao, unaongeza, unazidisha mwili wako. Number 2, extension of your body. Wote uliowazaa umeongeza mwili wako. Kwa kuzaa twaongeza miili yetu, na kwa kutenda tendo la ndoa twazidisha miili yetu. Mume wako, mke wako, awala wako ni mwili wa ziada kwako. Madhara yake inabidi wewe unayejihusisha na huo mwili mwingine ujipe nidhamu ya kumiliki ule mwili tofauti. Changamoto inakuja. Cause kubwa ya stress, kukosa balance maishani mwa watu ni kwa sababu ya miili ya ziada au miili ongezeko. Wazazi wengi tunapata stress kwa sababu ya watoto tumezaa wenyewe. Watoto uliowazaa ni mwili wako mwenyewe. Mtoto wako ni mwili wako, lakini ongezeko. Na huo mwili ndio utakuwa endelevu. Uondokapo duniani ule mwili utaendelea. Naomba tuzingatie hapa vyema, tunapomiliki miili yetu ili tuishi katika utaua, tuishi katika uchanya wa maisha, tuzingatie machache tunaosema. Kumbuka all the time nasema small inches open big doors. Ni mambo madogo, lakini ukiyazingatia kuna unapanuka, unafunguka sehemu. Na tulisema twende nayo taratibu.
Taratibu,
Ndugu wewe ambaye hujaelewa, lakini pata picha hii. Watu wote uliotembea nao, ulioshiriki tendo la ndoa na wao, ni miili ya ziada kwako. Wakiwa 100, una miili 100 ya ziada. Wakiwa wawili, una miili miwili ya ziada. Na una connection na wale wote miili yao. Ndipo hapo naona mtu ndoa ishaisha, wapeana talaka mahakamani, lakini bado unaweza ukahisi, unamuhisia yule, kwa mfano amepata mume mwingine, amepata mke mwingine, unaweza ukaona kama huyo mwanamke amenyang'anya nafasi yako au mwanaume amechukua cha kwako, lakini mmeshaachana kwa sababu ya enhancement ya mwili,
muunganiko
kuzidisha kwa mwili.
kwa mwili.
Mliunganika Kupitia sex. Sex inazidisha mwili. Ndio maana Biblia inasema mume na mke wataunganika, watakuwa mwili mmoja kupitia tendo la ndoa. Ndugu ambaye bado uko kama Maria ambaye bikira, hili hapa halijakuhusu, lakini pata taarifa kwamba yeyote anayotembea naye sexually unaongeza mwili wako, unazidisha mwili wako. Na unapozidisha mwili ukiwa na miili mingi inakuwa changamoto kumudu mwili, kwani madhara ya sekta hiyo inakwenda kukaa katika fikra na kupoteza trust ya kwako mwenyewe, inakunyima self confidence, na wewe unaweza ukapretend kwa watu na inakufanya uonekane kama katili, kama mbishi. Huwezi jua ni sequel ambayo inakuwa pia psychosomatic. Utakuta mtu mbishi, katili, kumbe subconscious yake inakwepa miili infidel, miili ambayo sio aminifu aliyojiunga nayo. Subconscious inakataa, mtu anakuwa reactive. Unapokuwa reactive, ukiona kijipu kuna sababu. Mtu akiwa na react kuna sababu ndani ya reaction yake, kuna action inayosababisha reaction zake. Ndio maana hakuna aliyezaliwa katili, hakuna aliyezaliwa mbishi, hakuna aliyezaliwa mzinzi, hakuna aliyezaliwa mlevi, hakuna aliyezaliwa anaathirika kwa madawa ya kulevya moja kwa moja, labda kama vizazi vilivyomtangulia vilikuwepo katika bangi, kwa sababu bangi inakwenda generation 4. So turudi, hatuko hapo leo, turudi hapo ndugu mtazamaji, najua somo hili unalipokea na tafadhali nakusihi tupe masikio na macho, kwa sababu ni TV. Mambo yote na miili yote ulio nayo ya ziada, sisi sote ambao sio bikira, fikra yako inatambua link hiyo ipo. Inabidi uelewe namna ya kumiliki link hiyo, links hizo, ili uanze kujifunza kuishi stress free life. Tutaiongelea kwa uchana tunapofikiria sekta ya kumiliki historia yako, lakini hapa tutie msisitizo. Hatua ya kwanza ili uweze kutengeneza upumue katika miili ya ziada, kwa sababu generation ya sasa hivi uaminifu katika mahusiano ni changamoto. Unayetutizama sasa hivi labda ni mwanandoa, lakini umeshatembea na watu wengi wanandoa wenzako wengine hawana ndoa, umeshatembea na wanaume wanawake, kwa list ukiandika hapa hata mwenyewe majina mengine utasahau, lakini ukikaa utakumbuka. Unakumbukaje ulitembea naye? Ni mwili wako, ni mwili wa ziada tunaita, na ndizo miili zinazoleta stress kwa mtu kwa pale ulipo. Umeshaongeza miili mingi, lakini pale ulipofika sasa unataka kutunza mwili moja, mawazo yote yanazagaa kule, na kila ukifumba macho ni changamoto. Na hapo nakushauri kama mwanandoa, hakikisha ukiwa unashiriki na mwenzako macho yawe wazi, usifumbe macho. Ukiwa na virus nyingi za miili za ziada, acha macho wazi, usifumbe macho, kwa sababu utakuwa driven na miili tofauti. Now, hatua ya kwanza, tusije tukasahau kesi hii, watu wengi tuko hapo. Mwanandoa umeshatembea na wanawake wengine, unaona wewe ni steering. Mwanamke umeshatembea na wanaume wengi nje ya mwenzako, unaona wewe ni steering. Maisha ni play tu. Ndugu zangu, bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Utadevelop shida. Unajua kuishi maisha marefu sio baraka tu. Unaweza ukaishi maisha marefu ili uteseke, upate uchungu wa maisha kikamilifu. Bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Jijengee mazingira ya kuishi peacefully. Hata uondokapo dunia hii, unaondoka peacefully still. Are we together?
Yes, doctor.
Ni watu wenye miili ya ziada.
Sisi sote ambao tuna miili ya ziada tunafanyaje ili tumudu hiyo hali? Kwani ni sababu kuu kwa stress, kutokuwa na balance katika maisha ya watu, haswa katika jamii kwa siku ya leo. Tendo la ndoa ni kama mchezo tu. Ndiyo maana iliandikwa, sheria iliandika, ukivunja ubikira wa mwanamke umuoe lazima, ili awe na mwili moja tu. Ubongo wa mwanadamu 5% ni kitengo cha sex, na wanaotumia 10% ndio tunaita genius, ni wachache mno. Asilimia kubwa ya watu ni 6%, 7, 5.5. Manake asilimia kubwa ya ubongo wako inakumbuka sekta hiyo, sex. Ukiwa unaifanya kwa vurugu vurugu, unajizidishia miili bila kutambua majanga yatakao kupiga, utakosa stability for the rest of your life. Mwili wa ziada ni mwili wa kutambua kwamba huo mwili na utambua. Hatua ya kwanza hapo, nadhani wengi tunasubiria hapa, hatua ya kwanza tutafanyaje ili tuweze kudhibiti miili ile iliyokuwa ya ziada. Amua kutokuongeza tena mwili. Unayetusikiliza sasa hivi na kututazama, uamuzi wa kutokuongeza mwili wa ziada ni hatua ya kwanza kusitisha nyanja ya link ya ziada. Mtu ambaye miili ya ziada bado na play influence kwake ni yule ambaye alikuwa na miili ya ziada, alikuwa na mawala na anaendelea kuwa na mawala. Mtandao ule utabaki na uchanya, lakini ule ambaye umeamua unaacha miili zote za ziada, una tena mwili wa ziada kwa nje, basi unabaki na mwili mmoja ulio nao, kama mume kama mke wako, unabaki na huo mwili, maanake unakata nyanja ya upanuzi vya ziada. Life is not a joke.
Yes.
Life is a gift, a divine gift. Ndio maana tunakaa nao kwa muda. Kwa unafiki tunadanganyana, kila mmoja anajifanya mtakatifu, tunavaa masuti, tukivaa matai, tunakuja tunafanya Mungu anatujua Mungu. Ndugu, na wewe unayetutizama sasa hivi, kila mmoja turudi sote. Una miili ya ziada nyingi tu, hadi leo unatunza link. Ambaye alikuwa muhuni ameacha uhuni, ana tena miili ya ziada, huyo hapo amekata connection. Connection ile itaanza kuja. Mnayotutizama sasa hivi ambao mko katika hali tunaoongelea, mnajua kama bado una mwili wa ziada ama awala unayetembea naye, utakuwa stable. Mawala wote uliokuwa nao, wote uliounganisha miili nao, watakuja kukusumbua bado,
Why?
kwa sababu link ipo. Awala moja ni awala wote, mke mmoja ni wake wote. Sisi kutoka pamoja. Adam mmoja ni Adam wote.
Okay.
Are we together? Link ile kikatika mnara unapata tatizo. Sasa itabaki kwenye mind. Sasa inapobaki kwenye mind inakuwa stored katika subconscious, kwa sababu vitu ambavyo sio active, akili sio fikika ndio inashikilia. Vitu ambavyo viko active, dhamiri ndio inashikilia. Manake mtandao upo active wakati ule.
Link ipo.
Yes, link ipo. Sasa ukiwa link hamna, una mwili mwingine wa ziada, link hamna, manake storage inao store ni subconscious.
Hamna.
Kwa hiyo inaweza ikakurudia kwa kumbukumbu endapo utatap kwenye hiyo situation. Ukiongelea huyo mtu, wakiongelea huyo mtu ndio inaweza ikaja, lakini haitakuwa na nguvu endapo maisha yako sio hivyo tena. Ndio maana kufikia toba ni muhimu ndugu. Hatuko hapa kukuhukumu. Tunakupa key element. Acha uhuni, acha maisha yale ya kuwa na spare tires. Ukiacha maisha hayo, unarudi Ukiwa na mume, ukiwa na mke mmoja, unaweza ukaridhika na huyo tu. Ndio maana ukiangalia vyema, mtu akifikisha miaka 60 anazeeka haraka mno. Kisa miili mingi katika mahusiano. Utakuta mwanaume ana muda na mke wake, mwanamke ana muda na mume wake, kwa sababu hakuna ridhaa tena. Udhaifu unaanza kuingia, mnazoofika. Kwani tendo la ndoa chanya ni afya thabiti kwa mwili wa nyama.
Tendo la ndoa
Yeah. Kwa mwili wa nyama na fikra.
na
Hatupigi kelele acha uzinzi, acha tumekupa dawa. Rudi kwenye mwili moja, utapata matokeo yake. Tuna miili ambayo inakuwa extended, miili ya ziada. Watoto sio ya ziada, sorry, mtu radhi. Miili ya ongezeko, miili tulioongeza watoto wetu. Miili ya ziada ni wale ambao tumeshiriki nao tendo la ndoa, lakini miili ongezeko ni watoto wetu. Wazazi wengi tunafeli hapo. Ndugu, una linki na watoto wako, sio masiara, kwani ni wewe mwenyewe. Mtoto wako anapobishana na wewe, ni wewe mwenyewe unabishana na wewe, lakini kwenye mwili tofauti. Mtoto wako ni mwili wako, lakini ongezeko, mwendelezo wa mwili wako ni sehemu ya kumiliki, la sivyo utapigwa vibaya mno kimaisha. Kuna watu wako overwhelmed na watoto wao. Wazazi, niliona kuna jamaa wanavyoita ma superstar, ni Marekani huko, alikuwa anasema, alikuwa na Oprah. Anasema mimi nimeteseka sana, nisingependa wanangu wateseke kama mimi nilivyoteseka. Baba yangu hajawahi niambia I love you, mimi wanangu nawaambia I love you every now and then. Ndugu zangu, tusiwe tunadanganyana kwa mambo ya kutokuwa na hekima. Baba yako hajakuambia amekupenda. Baba yako hajakufanyia birthday party, wewe unafanyia watoto. Umejifunza kwa nani? Wewe ni baba yako na mama yako katika mwendelezo wa muda. Ukiwa unasema nataka niwape wanangu yale ambao baba yangu hakunipa, unajidanganya. Ukiwapa watoto wako yale ambao baba yako hajawapa, baba yako amewapa kupitia wewe. Ukiwa unadhani kuna tofauti fulani kati ya wewe na baba yako, kwa sababu katika ongezeko wa mwili, extension ya mwili ni genetic. Kwa hiyo watoto, sisi sote tunavyoweza kufanyia watoto wetu, tusiweke kama ushindani fulani. Baba yangu hakunipenda, mimi nitapenda wanangu. Wewe ukupendwa, unawezaje kuwapenda watoto wako? You're able to give what you never received in the first place. How come? You did receive something, lakini indirectly or something. Kwa sababu baba yako sio uzao wa kwanza. Baba yako hajakupa upendo, wewe unasema utatua upendo kwa watoto wako kwa sababu baba yako hajakuonyesha upendo. Sasa wewe unayeonyesha upendo kwa watoto wako, baba yako hajakuonyesha wewe, umeonyeshwa na nani? Na watoto wengi ambao wameonyeshwa upendo wa ziada wamezani kwamba mwisho wa siku wanakuwa spoiled, ni watoto ambao hawafanikiwi. Ama akija kufanikiwa kimaisha anashindwa kupenda yeye. Fuatilia vizuri, mtoto alipendwa sana na mzazi, yeye anashindwa kupenda watoto wa kwake. Yule ambaye hakupendwa na wazazi anaweza kupenda watoto wa kwake. Tatizo lipo katika malezi tu, sio kwamba mzazi akunipenda ndio maana mimi na nataka niwapende watoto wangu. Ndugu, usizani unaweza ukafanya, ukipenda watoto wako unawawezesha kupenda. Unaweza ukapenda watoto wako, wao wanainuka hawapendi, unawaspoil kwa lugha nyingine. Unampa gari, sijakwambia usimnunulie mtoto wako gari, lakini kabla hujampa mtoto toy achezee, elewa kwamba anaelewa maana ya toy, kwa sababu gari ni toy, vitu vyote tunavyompatia zawadi ni mitoi vya kuchezea tukiwa hai. Unampa kiwanja ni toy cha pa kuchezea akiwa hai. Usizani unampa maisha ya ziada. Ukimpa pesa ni cha kuchezea akiwa hai.
Lakini umueleweshe maana ya unachompa achezee. Mtoto, lengo lako kuu na wajibu wako kuu katika extension ya mwili, kama ukiwa mkao wa mtoto, inabidi upeleke heshima kwa mwili mkuu. Awe baba na mama washaachana, baba alikudampu, mama alikudampu, haijalishi waliachanaje. Mtoto yeyote yule, una wazazi walio hai au wameshatangulia mbele ya haki, inabidi uwaheshimu wazazi. Utapata kuishi kwa uchanya na mafanikio, utakuwa unaishi effortlessly. Watoto wote ambao hawajafanikiwa ni wale ambao hawaelewi kurudisha thamani katika mwili mkuu.
Wazazi.
Mzazi ukiwaheshimu, iwe baba yako katili, mama yako katili, ni mzazi wako, inabidi umheshimu.
No matter what, mheshimu.
Na maana ya kuheshimu ni kujivunia na kujivunia kwa. Kumheshimu mtu ni kujivunia naye. Sijasema kumheshimu mtu inabidi umpelekee mavitu, umpelekee zawadi, hapana. Tutakuwa tunapotosha maana ya philosophy ya language. Kumheshimu mtu ni kujivunia naye. Mtoto umheshimu mzazi wako, hata akitangulia mbele ya haki, uheshimu kumbukumbu zake kwa kuheshimu ndugu zake, mama wadogo, baba wakubwa, baba wadogo, shangazi na kadhalika, wajomba. Ukiwa na waheshimu, unamheshimu mzazi wako. Kujivunia, wawe maskini au la, jivunie nao. Na sisi wazazi tusiishi kama tunashindana. Njia ya kumlea mtoto vizuri ni kutokumspoil. Hatua ya kwanza, mzazi, unachoweza kufanya tu ili uweze kumiliki ipasavyo mwili ongezeko, mwili wako uliokuwa extended, ni kuweka mfano mzuri wa wale kufuata. Mfano mzuri unaanzia kwa tabia za kwako. Ndio maana maandiko yanasema wazazi, msiwachukize watoto wenu. In other words, msiwaasi, msiwafanye wawe waasi. Kuna njia pekee ya kumwasi mtoto ni kumdiscourage. Mzazi ni role model. Ili umiliki ipasavyo watoto uliowazaa, uwe sehemu ya encouragement kwao, uwatie moyo wakati wa shida, uwafundishe namna ya kupita, sio kwa ukatili wala ubabe, sio kwa kuwapa wanachohitaji. I recall back at the day, nimekaa miaka 2 sijamaliza sekondari, niko form 6. Baba yangu hana hela ya kunilipia ada, miaka 2. Leo ni PhDs ndio tuna hold. Baba alikuwa anani encourage all the time kwamba mwanangu, level umefika hii form 6, watu wengi hawajafika hapo, wewe nafuu, alafu na akili. Of course Mungu alinijalia, nilikuwa na akili sana zamani shule haswa. Sasa baba akaniambia, mwanangu, usikate tamaa, endelea na maisha hiyo, uko safi tu. Baba alikuwa wa kwanza kutokunikatisha tamaa. Ama baba asingekuja kuniambia kaka zako hawataki kusomesha, kaka zako hawataki kukusaidia, wataona mimi nimewazaa, nimewasomesha. Baba hakuenda huko, ambia usikate tamaa, hata ukibaki hapo hapo form 6 hiyo hiyo inakutosha.
Do?
Mzazi yeyote inabidi ujifunze kumencourage mtoto kwa uchania. Usimbembeleze mtoto, usimpe kama una, ukiwa nacho kabla hujampa umueleweshe kwa nini unampa. Ili tufunge ukurasa, naona ndugu referee ameshaangalia saa, tutajitahidi next week tuwe tunawahi. Bwana tujalie.
Amen.
Ndugu mtazamaji, mzazi mwenzetu, sote hapa wazazi, alright?
Yes.
So mtoto inabidi mzazi umuencourage kwa tabia zako. Mtoto akijua mama yangu anawala, baba yangu anawala, na anajua, unamdiscourage, unamuasi huyo mtoto. Ndio maana wazazi zamani walikuwa wanagombana chumbani, mnasikia sauti, wakitoka nje wako sawa.
Kimya.
Ili wasiasi watoto. Ndio maana generation zile zilikuwa nafuu, lakini leo baba na mama mnanuniana na watoto wanaona. Na baba mama anavutia watoto wengine kwake na baba anavutia wengine kwake.
Mtoto kwake.
Na mara nyingi watoto wanakwenda kwa mama kwa sababu mama anaonekana malaika, ijapokuwa sio malaika. Tuambizane kweli, anaonekana malaika kwa sababu ni innocent, na ndiye abeba mimba miezi 9, inabidi ahurumiwe kidogo, ni laini lakini mgumu. Mwanaume sio mgumu sana mwanamke. Mwanamke ni mlaini tu, ni sawa na paka na mbwa. Mwanaume ni mbwa, mwanamke ni paka. Sasa unaona paka kweli, mbwa anaweza kaa tishio kwa paka?
Haiwezekani.
Ungejua ungekuwa makini. So tumefika mwisho kwa leo. Wazazi tuwatie moyo watoto wetu kwa kuletea mifano chanya kuanzia tabia zetu, sio kuwapa mali. Kama una mali umweleweshe kwa nini unampa na mali hiyo kwa nini, sio kwa sababu ulimzaa. Kumzaa kunatosha wewe kuwa mzazi. Ili mtoto asiwe muasi, mzazi uwe sehemu ya kumpa mawaidha. Wazazi wengi leo hauwezi ukamshauri mtoto wako, una uwezo huo kwa sababu hauko mfano. Ili umsaidie mtoto awe extension yako ipasavyo na kuwakilishe kwa uchanya, basi jifunze hayo machache. Kusanya watoto, watie moyo, uwafunishe njia chanya, uwaambie mwanangu, umekwama, utapita, usiwe na wasiwasi, usilete lawama nyingi, itakuwa unamuasi huyo mtoto, unamchokoza vibaya. Tuwape mifano na tutakuwa tunajenga familia na jamii. Na ninyi ambao mna miili ya ziada hadi leo, basi anza kujifunza kulingana na somo la leo ili utengeneze usalama wako, kwani stress ndio inaosumbua jamii leo na kumultiply magonjwa ambayo ni psychosomatic zisizo na suluhu kwa hospitali. Kwani mtu akiwa anamuunguza mtu kwa ndani atamtibu nani? Mwizi akijiibia mwenyewe, nani anapelekwa mahakamani? Ukijaribu mwenyewe wewe utamshtaki nani? Bwana Mungu awabariki. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, bariki Afrika na uongozi wetu, bariki ulimwengu wote, na restore our bilateral relationship iwe kama siku zote za nyuma. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time and see you next Sunday, God willing. We love you and always. Thank you.
Wale vijana wenzangu ambao mnajiona wajanja kuwa na relationship nyingi nyingi, yani leo una huyu, kesho na huyu, au una watatu alafu unajisifu, hizo linki zitakuja kukutesa baadaye. Msikiliza vizuri dokta. Lakini pia najua kuna mwanandoa ambaye unanitazama huko Mwanza, Morogoro, somo hili limekuingia na unasema nitalipataje? Ukiingia kwenye YouTube ukatafuta Chomoza TV, mimi napenda sana kauli ya dokta, anasema jifunze taratibu. Kadiri utakavyoendelea kujifunza, hata mimi hata sisi mnaotuona hapa, kuna muda tunakaa mimi Uncle Jimmy, alafu napitia tena kusikiliza kwa makini ili niweze kujifunza zaidi. Nitarudi punde tu baada ya break.